Ni uzinduzi wa Tanga Women's Gala ambao siku ya leo umeweza kufanyika katika maeneo ya Tanga Beach Resort jijini Tanga nchini Tanzania. Lakini tuzungumze hasa na mkurugenzi wa Tanga Women's Gala, alikadhalika tupate fursa ya kuweza kuzungumza na mkurugenzi wa kampuni ya Five Brothers Entertainment pamoja na wadau ambao wameweza kuhudhuria katika siku ya leo. Hawa wamekuwa ni waandaaji wakubwa katika mkoa wetu wa Tanga. Wanazungumziaje mara baada ya uzinduzi wa siku ya leo, ambapo hii leo tulikuwa pia na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa jiji la Tanga. Ni 22 siku ya Jumamosi leo 2024 na tumeweza kufanya uzinduzi. Kwanza unauzungumziaje? Karibu sana.
Awali ya yote kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo, kwa neema ya uhai, kwa neema ya kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametukadiria kwa leo. Lakini kipekee sana pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Leo tarehe 22 mwezi wa 6 ilikuwa ni siku yetu ya uzinduzi wa tamasha letu la Tanga Women Gala msimu wa 7 2024. Kwa leo tumefanya uzinduzi, na muktadha wa kufanya uzinduzi ni kuwekana mguu sawa, kwa maana tunaelekea maonyesho mwezi wa 9. Kalenda yetu inakuwa imesheheni hapa katikati, lakini leo ilikuwa nafasi nzuri ya kupeleka salamu kwamba mwaka huu tupo na kama tupo tunakwenda na kampeni gani. Tanga Women Gala, Tanga Women Gala katika matukio yetu tunakwenda na kampeni kwa kila mwaka. Tumetoka kwenye msimu wa Mama Shika Hatamu, tumeona hatamu zimefikiwa, watu wamechukua nafasi zao, watu wamerasimisha biashara zao, watu yani kila mtu ameanza kujitafuta na kujipata. Kwa maana ya kwamba takriban ya mwaka 2023 mpaka 24 ni kipande. That means kwamba katika kipindi hiki cha mwaka moja ninajua, nina imani kwamba ni mambo mengi watu wameyapitia. Inawezekana kuna mtu alianzisha biashara mwaka jana, lakini ikawa hali ya uchumi kidogo inatetereka kiasi kwamba anakata tamaa. Kwa hiyo kampeni tunakuja nayo ni kwamba ni mama kanyaga twende, na tunaenda na harakati za uchumi. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaona anavyohangaika, lakini anachokihangaikia ni nini? Ni uchumi. Sasa sisi kwenye nafasi yetu kama wanawake tunasema wakati mama anaendelea kuyatafuta kule, basi na sisi ni nafasi yetu kama mama pia tuchukue nafasi katika hilo swala la uchumi. Kwa hiyo katika muktadha wa uchumi, hii salamu hasa specific kwa kutokea msimu ambao umepita mpaka leo, mtu ajiangalie wapi amejikwaa, wapi amechelewa, wapi amejikanyaga, wapi hajafanya vizuri, lakini yote kwa yote safari lazima iendelee. Ndio maana ya muktadha wa Mama Kanyaga Twende. Na Mama Kanyaga Twende ni kutokana na wanawake na uchumi. Wanawake na uchumi, Mama Kanyaga Twende. Katika safari yoyote kuna changamoto, kuna vitu vya kukatisha tamaa, lakini tunachotaka kumwambia mama huyu ambaye anaanza kujitafuta, huyu ambaye ameshaanza, huyu ambaye ana mwelekeo, asikatishwe tamaa, aendelee. Mama Kanyaga Twende, tunaendelea na muktadha wa kwamba lazima ndoto zetu zitimie, lazima kile tulichokadiriwa na Mwenyezi Mungu kiende kikatimie. Na kimsingi ni kwamba kwa Tanga tuko mahala pazuri. Tumepata mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa ni mwanamke, anajua changamoto za wanawake. Kwa hiyo leo ilikuwa nafasi nzuri ya yeye kuongea na wanawake hawa, kuwasikia na wao kumuona. Angalau tumekaa pamoja, tumepata elimu, kwa maana hatuendi kwenye maonyesho ya biashara bila kukumbushana. Hakuna ziada mbaya. Kwa hiyo kadiri tunavyojifunza, tunajua kabisa kwamba kila tunapopeana elimu mambo yanabadilika, sheria zinabadilika. Kwa hiyo tunapata nafasi ya kuanza kuendea mwaka wetu mpya tukiwa tuna ari, tuna nguvu, lakini na elimu. Kwa hiyo tunachoenda sisi ni kuzitafuta fursa zilipo, tunachoenda ni kwenda kung'ang'ania uchumi ambao tunatamba nao. Kwa hiyo leo shukrani za kipekee kwanza kwa wageni wetu wahudhuriaji. Tumekaa kuanzia saa 8 mpaka saa 1, ulikuwa ni muda mrefu, lakini watu tumeona namna ambavyo wamekuwa na mwitikio mzuri na mapokeo. Kwa hiyo tunachomwomba Mwenyezi Mungu aende akatusimamie kila ambacho tumekubaliana hapa, kila ambacho tumesemeshana, kila ambacho tumekumbushana kiende kikawe na manufaa na tija katika mustakabali wa wanawake na uchumi.
Hongera sana kwa kazi nzuri. Kuna baadhi ya wanawake wanatamani kujiunga na Tanga Women's Gala, lakini kwa nafasi ya kipekee labda unawaambiaje? Labda kuna utaratibu wa kuweza kujiunga, yani wapate na wao fursa, maana hali ya Tanga unaiona kwa maana ya kiuchumi. Hasa unawaambiaje?
Kama tunavyosema, tuna slogan tunasema karibu jumuike nasi, tuchochee maendeleo, tuchochee ubunifu ili tuendelee kwenda safari ya mchakato wa uchumi uendelee. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha sana, na leo sio kwamba tunakuja ni members wa Tanga Women Gala. Tunao wageni, tuna watu wamekuja kujifunza, tuna watu wamekuja kuona nini tunafanya. Tumepata wageni kutoka Korogwe, tumepata wageni kutoka Pangani, kutoka Muheza, kutoka Lushoto. Wote hao wamekuja kutusupport na kuona nini tunacho. Salamu tumezitoa. Nia na madhumuni ni kwamba tumeelewana na safari inaendelea. Kwa mimi wito wangu kwa wanawake, tuendelee kwenda kupambana kwa kufanya kile ambacho tunakifanya. Tuendelee kuchukua nafasi zetu kama mama. Leo tumekumbushwa hapa majukumu ya ulezi, lakini huku tunalea, huku tunatafuta, huku tunazipambania fursa ambazo ziko mbele yetu. Kwa mimi wito wangu ni kuendelea kupambana no matter what.
Mkuu, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Toka Tanga Women Gala imeanza mpaka sasa labda imefikia asilimia ngapi na mna target gani ambayo ni kusudi ya kufikia?
Kwa asilimia siwezi kusema, lakini tulipofika ni pazuri, panapendeza. Kwa sababu tokea tumeanza kuna watu walikuwa hawajui wafanye nini, lakini mpaka tumefikia hapa tunafanya follow up. Kuna watu fursa, amini ndoto zao zimeenda kutimia. Wako walikuwa wanatamani kuwa na maduka yamezinduliwa, tumeona. Wako watu walikuwa wanatamani kujifunza vitu vingi tu, tumeona. Tuna kampeni hizi ambazo tunaenda nazo sasa hivi. Tulishasema tunarudi Eden, kwa maana kwamba tunasimamia uhalisia wetu. Cultural products zinachukua nafasi, chakula tunakula cha asili, spices tunakula za kwetu za Tanga. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba ni hatua imepigwa.
Labda shukrani zako za kipekee siku ya leo mara baada ya uzinduzi unazipeleka kwa nani?
Shukrani zangu za kipekee leo napenda kuzipeleka kwa wahudhuriaji wote, wanawake wa Tanga, wageni wetu waalikwa, na kwa pamoja sote tunapeleka shukrani zetu za dhati kwa mkuu wetu wa mkoa kwa kutujalia muda wake kuwa na sisi siku ya leo ya kuweza kupata nafasi ya kufanya uzinduzi wa tukio letu pendwa leo la uzinduzi wa maonyesho ya Tanga Women Gala 2024. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, wanachama, washiriki na wadhamini wetu, kwa niaba ya wenzangu Tanga Women Foundation, ninayo heshima kubwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa kila mmoja wenu kwa kuhudhuria uzinduzi huu wa msimu wa 7 wa Tanga Women's Gala 2024. Uwepo na ushiriki wenu umechangia sana kufanikisha tukio letu tunaloliendea. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwanza kwa Tanga Beach Resort kwa kujitoa kwa wanawake kila tulipowahitaji. Umekuwa wakati mzuri kwetu kuwa hapa kila tulipowahitaji. Kamati yetu pendwa, timu ya Ushindi Self Love, na kwa waandaaji wa jukwaa hili Five Brothers Entertainment kwa kujitolea mno. Juhudi zao zisizo na kikomo na mipango yao ya kina inahakikisha kila kipengele cha maonyesho haya kinatekelezwa kwa usahihi na ufanisi mkubwa. Bila kazi yao ngumu ya kujitolea isingewezekana. Shukrani za pekee kwa wageni wetu kutoka maeneo mbalimbali nje ya mkoa wetu wa Tanga na washiriki. Ushiriki wenu umefanya uzinduzi huu na maonyesho yetu kuwa tukio la kusisimua na lenye mvuto na tija, si kwa mkoa tu bali na taifa kwa ujumla. Ubora wa kazi za mikono zinazokwenda kuonyeshwa ni ushahidi wa kutosha wa namna Tanga tulivyojaliwa mapenzi kwa mkoa wetu kukua kiuchumi, na utashi huo unaonekana kwenye makongamano kama haya. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, tunawashukuru sana wasemaji wetu na watoa mada wetu ambao michango yao ya busara imeongeza thamani kubwa kwa programu yetu. Utaalamu na maarifa yao yametupa uelewa wa kina wa mwenendo na sasa na matarajio ya baadaye katika uchumi. Shukrani za dhati zinakwenda kwa kila ambaye ameweza kushiriki nasi leo. Mwisho na kwa umuhimu mkubwa, ningependa kuwashukuru wahudhuriaji wote kwa kutupatia muda wao kuungana nasi. Msaada na shauku yenu unatupa hamasa ya kuendelea kwetu kupambania ndoto zetu kiuchumi. Tuna imani kuwa kila mmoja wetu amefaidika na tukio hili na tunatarajia kuwaona katika mikusanyiko yetu ijayo. Kwa mara nyingine tena tunapenda kusema asanteni sana kwa kila mmoja aliyekuja kushiriki kufanikisha uzinduzi wa maonyesho ya biashara ya wanawake wa Tanga kwa mwaka 2024. Kwa heshima na taadhima, Namshukuru mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Dr. Batilda Salha Burian kwa kutujalia muda wake wa thamani kuwa hapa. Tunatambua majukumu aliyokuwa nayo. Tunashukuru kwa kujali maendeleo ya wanawake wa Tanga, na tunawaahidi kuwa tutaendelea kuunga mkono katika harakati zote za kumkomboa mwanamke na kumsaidia mama kwenye harakati za kiuchumi. Hatuna neno zuri zaidi ya kusema asante kwa kutuheshimisha, na Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki kila ambaye ana ndoto nzuri za kuendelea kuwa sehemu ya pato la taifa la nchi hii. Tunasema wanawake na uchumi, mama kanyaga twende, mama shika hatamu, mwanamke ashindwe.
Tumefika tamati ya uzinduzi siku ya leo na tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana yeye ndiye muweza wa kila kitu. Mkurugenzi, kwa nafasi ya kipekee, karibu sana.
Nashukuru Mungu, nami nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza uzinduzi wetu huu leo tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2024 salama.
Labda kipi zaidi ambacho umekiona kupitia uzinduzi wa siku ya leo? Na hii leo tulikuwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa jiji la Tanga.
Huu ni msimu wa 7 wa Tanga Women Gala. Tunakwenda kwenye uzinduzi ambapo tunatarajia event kubwa itafanyika mwezi wa 9. Lakini leo tumekuja kwenye uzinduzi rasmi wa Tanga Women Gala kwa msimu wa 7, kwa maana tumekuja kuzindua kauli mbiu ya msimu huu ambayo kama inavyosema kauli mbiu ya mwaka huu, Mama Kanyaga Twende.
Sawa, labda shukrani zako za kipekee na unazipeleka wapi siku ya leo?
Kwanza kabisa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuona msimu huu wa 7, kwa sababu inawezekana kuna ambao tulikuwa nao katika msimu wa 6 leo hii hatunao. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pili ni washukuru wahudhuriaji wote ambao wamefika, kwa sababu bila wao wasingefika kwenye shughuli hii, shughuli yetu hii isingeweza kufana. Lakini tatu nimshukuru sana mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Tanga. Uwepo wake umeleta chachu katika uzinduzi huu wetu ambao tumekuja kuuzindua. Lakini vile vile niwashukuru sana wadhamini wetu haswa Tanga Beach Resort kwa siku ya leo, kwa sababu katika uzinduzi huu wao walikuwa ndio wadhamini wakuu katika shughuli hii ya uzinduzi rasmi wa msimu wa 7 wa Tanga Women Gala, ambao slogan yake nasema Mama Kanyaga Twende, wanawake na uchumi.
Utofauti wa mwaka jana kwa maana ya Tanga Women's Gala iliyopita na ya mwaka huu, labda ni kipi zaidi ambacho kimelenga zaidi au kina utofauti mwaka jana na mwaka huu?
Tanga Women Gala kila mwaka inakuwa na tumeona pia hata this time mahudhurio ya uzinduzi peke yake umekuwa ni mkubwa tofauti na mwaka jana. Lakini pia wadau au wajasiriamali wengi wameshaanza kujiandikisha kuona na kuthibitisha kwamba wao watashiriki katika tamasha la mwezi wa 9. Kwa hiyo huo ndio tofauti mkubwa, kwa maana kwamba taswira imeshaanza kujionyesha mapema. Lakini pia tumeona kwamba wanawake wengi wamekuwa kiuchumi, na kama slogan yetu tunavyosema wanawake na uchumi, mama kanyaga twende. Tumeona walioshiriki msimu uliopita ambao walikuwa ni wajasiriamali wadogo, leo hii wamekuwa wakubwa. Kuna baadhi ya wajasiriamali tayari wamefungua maduka na wanalipa kodi kwa kuchangia pato la taifa. Kwa hiyo ukiangalia ni sehemu ya kuona kabisa kwamba ni tofauti baina ya mwaka jana na mwaka huu, kwamba this time tunapoelekea patamu zaidi. Shukran sana.
Kwa jina naitwa Asma, jina langu la biashara ni Rose Maua.
Leo umefika hapa maeneo ya Tanga Beach Resort, nini zaidi ambacho wewe kimekusukuma moja kwa moja ukaweza kufika hapa?
Mimi nikiwa kama mwanakamati wa Tanga Women Gala, kilichonileta siku ya leo, tumekuja kufanya uzinduzi wa tamasha letu ambalo tunakuwa tunafanya maonyesho ambayo huwa yanafanyika mwezi wa 9 kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 15. Ni maonyesho ya wanawake wote kwa ajili ya wanawake wafanyabiashara, I mean, yani wajasiriamali wadogo wadogo na wakubwa. Kwa hiyo kuanzia hiyo tarehe ndo tunakuwa tunajumuika kwa pamoja katika viwanja vya shule ya Darajani kufanya hayo maonyesho.
Mbali na kwamba umefika hapa, umesema ni mjasiriamali, unajishughulisha na nini zaidi?
Mimi najishughulisha sana sana na urembo wa ndani, natumia yani, tuseme kuna mjasiriamali mmoja aliongea ndani kwamba mimi ni mjasiriamali ambao nachukua uchafu nafanya bidhaa.
Kwa hiyo naweza nikachukua chupa za waini, nikafanya vesi za maua, nikafanya mapambo ya ndani, nikatumia vijiti vya ice cream, nikatengeneza vesi za maua, nikatengeneza mapambo. Pia nachukua matairi ya gari ambayo yameshatumika natengeneza coffee table, na ni nzuri kabisa, ukija dukani kwangu utaziona. Natengeneza mito ya kulalia, mito ya makochi, na juisi, na maziwa, na coffee table, vitu vingi.
Okay, hongera sana kwa kazi nzuri. Toka umeingia Tanga Women's Gala umefaidika na nini zaidi?
Kiukweli mimi toka niingie kwenye hii Tanga Women Gala nimefaidika sana. Kwanza nilikuwa mjasiriamali mdogo, namshukuru sana Madam Latifa Sheoza. Kipindi naanza ni yeye alinishika sana mkono na kuniambia naweza. Kwa hiyo yeye ndo aliniingiza huku. Kwa hiyo nikajikuta vile anavyonitia moyo, nikawa nafanya nafanya, sasa hivi najivunia kati ya wajasiriamali wakubwa na yeye aliowazalisha na mimi nipo.
Leo tumefanya uzinduzi, tunaelekea mwezi wa 9. Una malengo gani zaidi?
Mimi malengo yangu kiukweli, kwa mfano kwenye Tanga Women Gala hii hapa, maonyesho haya ya safari hii, malengo yangu ni makubwa. Nataka nije nionyeshe bidhaa nyingi ambazo zipo ndani ya uwezo wangu. Kama mwaka jana waliona bidhaa zingine, basi mwaka huu wataona bidhaa tofauti tofauti pia ni nyingi. Kwa hiyo malengo yangu ni makubwa sana.
Kwa kumalizia, mkuu wa mkoa ameweza kushiriki siku ya leo, kipi zaidi ambacho umeweza kuondokana nacho kutoka kwake yeye na wadau mbalimbali ambao wameweza kuzungumza pale mbele?
Mimi nilichokiondoka nacho leo ni kwamba mwanamke niwe jasiri, mwanamke niwe mpambanaji na nisiogope wala nisikate tamaa. Na kila hatua ambayo naitembea siku ya leo ni kwamba ndo maendeleo yangu. Kwa hiyo nimeichukua hiyo, kila hatua ambayo nitakuwa naitembea mimi mwanamke, basi kuna kitu nakiongeza kwenye maisha yangu.
Unawaambiaje waandaaji kwa maana ya Five Brothers Entertainment pamoja na Tanga Women's Gala?
Mimi cha kuambia waandaaji wetu kiukweli, yani niwape pongezi kubwa sana, wameweza na watazidi kuweza. Wameweza kutuwezesha sisi wajasiriamali wa Tanga, yani sana sana sisi wanawake. Kiufupi mimi najivunia Tanga Women Gala, najivunia Five Brothers hadi hapa nilipofikia.
Okay, sawa. Kipi zaidi wakiongeza ama kipunguzwe? Maana leo simefanyika uzinduzi. Unawaambiaje? Labda kuna kitu labda wangetamani wakiongeze zaidi.
Mimi kwa kampuni hizo mbili, yani kitu ambacho mimi nakitamani wakiongeze, siku moja na sisi tuende tukashiriki Sabasaba, liwe banda letu pale limeandikwa Tanga Women Foundation. Yani nitashukuru sana kwa sababu ni kati ya wajasiriamali ambao wanawishi kwenda kushiriki hayo maonyesho. Najua mimi nikishaenda kushiriki yale maonyesho kuna vitu vingi nitajifunza, alafu na imani nitapiga hatua. Inawezekana isiwe Tanga tu, nikaendelea kuboresha biashara yangu na ujasiriamali wangu ukazidi kukua.
Kuna jambo labda nimelisahau ungetamani kulizungumza ama umefika tamati ya mazungumzo yangu mimi na wewe?
Jambo ambalo nimelisahau, namshukuru sana Madam Latifa, anatushika sana mkono. Yani Mwenyezi Mungu amweke sana, na Bosi Makau, Mwenyezi Mungu aweke, Madam Asma, Mungu aweke. Kiufupi crew nzima ya kwenu Five Brothers Foundation ya Tanga Women Gala, Mungu aweke.
Shukuru sana.
Asante.
Msinene ni kamara kama ambavyo Wadigo wanavyosema. Langu mijina naitwa Nasir bin Nasir kutoka hapa maeneo ya Tanga Beach Resort. Cameraman si mwingine ni Sam Sampos. Tukutane tena. Hii ni Five Brothers Media, Five Brothers Entertainment. Endelea kubakia nasi, endelea kusalia salia nasi.